Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Hello, karibu tena katika kipindi chako pendwa kabisa cha Fashion Diary ambacho huonyeshwa kila siku ya Jumanne saa 1 kamili usiku. So katika episode yetu ya kwanza kabisa tumepata bahati ya kutembelewa na mmoja wa watu ambao wamefanikiwa in this industry, lakini pia ni kijana bado mdogo. Ana mengi sana ya kushare kuhusu this industry, lakini pia ana vitu ambavyo anatamani maybe vijana wenzake wavisikie kuhusu this industry na wao maybe waka give it a try. Do you want to know who is that one lucky special guest? Hi.
What's good, what's good, what's good, what's good?
How are you?
I'm great, I'm blessed. You look beautiful.
Thank you. We are so excited kukuwa na wewe siku ya leo hapa, and I'm sure with that excitement, I'm sure na mengi sana ya kushare na sisi.
Sure. Kwanza, it's my first time in Manara. Kwa hiyo, with this beautiful right here, oh, kwa nini sio na vibe?
Oh my goodness. I'm blushing.
Kwa ambao hamnijui, mimi naitwa Calisah Abdulhamid Hassan Jiwa, aka Adui. Mimi ni mwanamitindo jamani, kama ndo mara kwanza unaniona leo. Mrembo hapa amenibania kidogo kunitambulisha, lakini najitambulisha mwenyewe, sio issue sana.
Oh my, no, no, no. Sijabania.
Sio issue sana. Mimi ni mwanamitindo lakini mfanya biashara.
Nanisingizia.
Nina taji la Mr. Africa International ambao nimeshinda Lagos. Tanzania pekee ambaye nimewakilisha nchi kwenye mashindano makubwa kama hayo.
Mtanzania pekee.
Lakini pia na taji lingine la Most Influential Model East Africa. Kwa maana rais ni model pekee wa kiume mwenye ushawishi East Africa.
Aha.
Kwa apart from East Africa kuna hii. Ukiachana na hilo, ndo kijana pekee Tanzania hii ninayotazamwa sana na kufuatiliwa na vijana wengi kwenye industry yangu.
We.
Tuendelee Master Mada.
Amesema yeye. Okay, sikatai, lakini I'm not against you. So tell us, like, unatamani tusikie nini sisi kama vijana wa Kitanzania ambao tunatamani kuingia kwenye this industry lakini hatujui tunaanzia wapi, maybe tunaogopa the challenges ambazo tutakutana nazo huko ndani. Like, unatamani kumwambia nini mtu ambaye yuko nje anatamani kuingia huko ndani?
Kwa vijana ambao wako shule au wako mtaani ambao wanatamani kuwa models, kwanza lazima ukae nyumbani ukijua unataka kuingia kwenye model kama nani.
Yeah.
Kuna types nne za modeling.
Ah.
Okay, ya kwanza runway models.
Okay.
Hawa ni models ambao wanakuwa wanaonyesha mavazi. Mara nyingi wanakuwa na vigezo vyao, wanakuwa warefu, catwalks, si ndio, wembamba.
Yeah.
Hii type ya kwanza. Kwa hiyo kama kijana kwanza lazima ujue kama hiyo ni type ya kwanza, una fit wapi.
Yeah. Una fit wapi? Okay.
Type ya pili, kuna models wenye mionekano mizuri au ni fitness models ambao wenyewe wanafanya sana matangazo ya gym, labda boxers na kila kitu, wako fit.
Kwa unatakiwa uwe na kimwili.
Yeah, kidogo kifua nini, yani unajua uwe na muscles kidogo.
Anajirifaa. Okay.
Au ni aina ya pili ya models, au sio? Alafu kuna nyingine ya tatu, parts models.
Okay.
Parts models ni models ambao wana kitu kimoja kizuri kwenye miili yao kinachovutia, ndio kinawafanya hao wapate kazi.
Just only one part.
Inaweza kawa ni makalio, inaweza kawa ni macho, inaweza kawa ni mdomo, pia inaweza kawa ni sauti.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mara nyingi hao wanatumika kwa ajili labda kuonyesha mikono tu
Ah, okay, ndio wale pia wanafanyaga voice overs.
au pia ni models. Kwa hiyo hiyo ni type nyingine ya model. Alafu kuna hii ya mwisho inaitwa plus size models. Tanzania hatuko sana huko, ni models wanene. Yeah, kwa hiyo ubahati mbaya Tanzania wanajuaga tu model ni kama mtu tu kifua na kila kitu.
Waliojaliwa, mashallah.
Kuna hizi types nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo nikija kwenye swali lako, kwa kijana ambaye yuko nyumbani kama anataka kuingia kwenye industry, kwanza lazima uingie ujue unaingia kama nani.
Ah, okay, your purpose in this industry.
Unataka kwenda kama nani? Unataka kuwa kama Calisah, unataka kuwa kama Beatrice, unataka kuwa kama nani, unataka kuwa kama Hamisa. Lazima ujue sehemu ambayo unaweza kujiposition kwanza. Alafu ukishajua nini ambacho unacho, kwa mfano unaweza kuwa mfupi lakini una sura nzuri. Kwa hiyo your face kuwa kama model.
So you use your face.
Inaweza kawa una sura mbaya lakini una mwili mzuri, unaweza kuwa fitness. Unaweza kuwa bado mnene, unaweza kuwa bado una sauti nzuri na nini. Kwa hiyo models ni kama kioo ambao wanatumika kwenye sehemu tofauti tofauti. Inaweza kawa ni nguo, inaweza kawa ni matangazo mengine mengine, inaweza kawa nini. Lakini pia matangazo yanakuja na script. Muda mwingine inaweza tangazo likamtaka mzee, likamtaka nini. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo inawezekana, ni lazima ujue unataka kuwa nani, alafu kusoma soma sana, kujua unafanana na nani ili uweze kumkopi. Kila mtu alivyo Kuna mtu anafanana naye, si ndio?
Yeah, role model. Yeah. Okay.
Mi kuna watu nawakopi mbele, lakini hata hao ambao nawakopi kuna watu pia wanawakopi. So jikae, jiangalie unataka kufanana nani, kopi huyo mtu, one day utakuwa huyo unayemtaka. Yeah.
Okay, au sio? So umesema ni Mr. Africa 2018, tunarudi miaka kadhaa nyuma.
Yeah. Yeah.
Lakini pia umeweza kumaintain hiyo title mpaka leo. This year umekuwa nominated katika tuzo za Hollywood Marekani in more than 9 categories.
Yeah.
Like unafanya nini kuweza kumaintain that?
Yeah.
Yaani watu hawakusahau kirahisi mpaka still wanajua Tanzania kuna model anaitwa Calisah, though ulishi, yeah.
Muda mrefu ya. Kuna kitu kimoja ambacho mimi mara nyingi huwa naangalia kwenye akili yangu mara nyingi sana. Naomba ili nitoe fundisho kwa vijana ambao wanaangalia. Nadhani kama wewe mmoja wapo na wengine ambao wanatutazama. Mimi nina mentality moja kichwani kwangu wanatembea nayo kila siku. Huwa nawaza kwa mfano Dr. Samia Suluhu akiamua kuichukua watu wawili wawili kwenye industry kwenda nao Marekani kwa mfano. Yaani imetokea tu labda safari kwamba mama yetu anahitaji kuchukua watu 10 kwenye kila category wawili wawili. Atamchukua nani? Yaani kwa mfano, ukienda kwenye mziki tunajua namba 1 na namba 2. Sitaki kumention majina, si ndio?
We know that.
Kuja kwenye kudance tunajua 1 namba 2. Kuja kwenye modeling, si ndio? Kunajua kuna Calisah na kuna wengine.
Unataka na Calisah awepo, yeah.
Inajulikanaga hivyo. Sasa kwa hiyo siwezi kwenda kwenye sehemu nyingine ambayo nitashika mkia. Yaani kama hapa nilipo kwangu mimi ni namba 1, naongoza hii usukani. Na naonekana nafanya kidogo tija, nasaidia watu mpaka nakuwa nominated kwenye vitu vingi vingi. Na hisi na vitu vingi sana vya kufanya kwenye hii industry kwanza. Kwa sababu siwezi kuswitch hapa nikawa tena mimi nimetoa nyimbo yangu eti nikawa mwanamuziki wa kuimba. Kwa hiyo naenda kuwa underground kwenye kuimba wakati huku naenda kuwa underground kwenye kuimba wakati huku niliko mimi yeah, kwa hiyo kama hao wenyewe wanaoimba tukikaa kwenye meza tukutana sehemu barabarani kwenye ma event wanaongea na mimi kwa heshima, wananiheshimu.
Kuna ponda tunaovamiaka. You are the top.
Kwa nini leo hii na mimi nitaka niimbe singeli au niimbe sijui ni rap au niigize? That's the reason sitaki kufanya hivyo vitu. Nakaa kwenye industry yangu kwa sababu naamini I'm getting respect na I'm getting money na niko sehemu ambayo nzuri, lakini pia ni it's my purpose in life. Kwa nini Calisah? Kuja kwenye swali lako. Mzuri kwamba sisahau maswali yako.
Okay.
Mimi ni mtu ambaye nimefanya hii kazi muda mrefu sana na sijawahi kuswitch.
Yeah, sure.
Tangu 2009 nimekuwa nikifanya hii kazi.
He, 2009?
Yeah, a long time ago. Kwa hiyo nimekuwa nikiwa kwenye huu msururu wa kufanya hizi kazi. Kwa hiyo mtu mwingine anajaribu, anafanya kwa mwaka mmoja, anaanguka, anaacha, anataka kuajiriwa, anataka kunini.
Anahamia kwingine. Muziki, kwaya, singeli,
Unajaribu mara muziki, unataka kuigiza, unataka kudance, unataka kufanyeje.
multitask wenyewe wanajiita.
Yeah, mimi nimekaa kwenye sehemu moja na ndio maana inakuwa ni rahisi watu kunimention mara nyingi na kuonekana kwa rahisi. Yeah, kwa hiyo nadhani mimi sehemu ambayo niko watu wanaona nimefanya vitu vingi, mimi nimeongoza kufanya video karibia zote Tanzania hapa. Nimeenda mpaka nje ya nchi, nimefanya video, nimefanya matangazo, nimefanya kila kitu, lakini pia vitu vingi.
Yeah, tunaona.
Ndio maana hii inakuwa kila siku tunamentioniwa sisi, lakini sifurahishi nacho bado. Naamini hii tasnia bado ina nafasi kubwa. Kuna vijana wengi wanatamani kuwa kama hivi, lakini ni kwa sababu tu labda kwenye nchi yetu bado hatujapewa nafasi kubwa ya kupewa kipaumbele kama wanavyopewa kwenye muziki labda, au kupewa kipaumbele kama wanavyopewa kwenye mpira. But I believe tunavyoenda kwenda mbele, kuna siku itatokea tutapata hiyo nafasi.
Yani like wewe unaamini kwa nini inashindikana kumjenga Calisah mpya kwa miaka yote hii since 2018, 19, 20, 20, all these years, kwa nini ameshindwa kujengwa Calisah mpya? Anabaki Calisah ambaye tunamfahamu siku zote.
Okay. Swali lako nitalijibu kwenye namna mbili.
Okay.
Mimi sio shabiki wa muziki wa singeli. Samahani kidogo natoka na nje ya mada.
Okay.
Lakini kwenye singeli tunawajuaga wasanii wetu watatu nadhani, si ndio? Niko mention hapo Transitional Mwamba, sijui Msaga Sumu. Wengine wanaweza kuwasahau. Lakini kwenye singeli ni tasnia kubwa sana. Kwa maana kwamba huu muziki bado kuna nafasi kubwa sana ya wasanii wengi kuwa kwenye huu muziki, lakini wanajulikana watatu au wanne.
Na wapo wengi sana wadogo.
Ukifanya kazi kwa bidii, ukiwa unajua unachokitaka, ukiwa una bidii, unaheshimu watu, hard working, yeah, kuna sehemu utafika.
So hard working, determination.
Wengi wao wanakuja kwenye industry wakiwa nadhani wanakuja na mawazo tofauti, Wengine kutaka
Kwamba nikishindwa hapa najaribu, nikishindwa nahamia.
ndaacha, let me try do this, nitaacha. Ah, mimi ngoja nyingine nipate wanawake, mimi ngoja nifanye hiki.
Tuwe na misimamo.
Kwa hiyo sometimes I think ukikaa kwenye kazi yako muda mrefu uko unajifunza kwa watu waliokuzidi, ukiwa unajaribu ku maintain muonekano wako, which is very important, unajua eh?
Uwe na msimamo. Consistent. Okay.
Ukizungumzia model unazungumzia mtu ambaye ni kama kioo, ni mirror.
Presentable. So.
Lazima kuna vitu una maintain, yani lazima kama wewe unakujua Beatrice, hata kama hujaonana na mtu miezi 6, lazima akikuona baada ya miezi 6 kuisha bado uwe vile vile. Ndio vitu ambavyo vijana wengi wanakosea. Mtu anataka ku maintain kila siku, kutoka out, kutofanya mazoezi, kutotafuta hela, kutofanya nini. Ndio maana hii inakuwa tuna uhaba wa models wengi kwenye hii industry.
Okay, sasa kutokea 2018, like fashion style yako ina like the more siku zinazidi kusonga mbele, Calisah anazidi kuwa like a fashion icon, sio tu model, kwa sababu nimekutana na wewe kwenye event kadhaa and tofauti na ambazo nimekutana na wewe, nimekuona most of the time ukialikwa sehemu you have, yani lazima utende ni wewe ambao you have to notice me.
Kipindi
Like nini kinakuwa kina kuinspire ukiwa unataka umepewa invitation, you have to appear katika event fulani, nini kinakuwa kina kuinspire cha kwanza kufikiria like I have to dress like this?
Yeah. Ah, okay. Ah, swali lako ni zuri sana. Kitu cha kwanza ambacho mara nyingi niko nacho kichwani, naamini na usemi kwamba uza the first look, vile mtu anavyokuona mara ya kwanza ndio yani huo umejitambulisha moja kwa moja. Kwa hiyo yeah, yani mtu akikuona, usemi wangu kwa vijana wengi ambao wako nyumbani, jitahidi at least uwe na kiatu kimoja au viwili vya expensive.
And without talking,
Jitahidi kununua hata cheni moja ya gharama ya kweli, kama golden ya kweli. Jitahidi kuwa hata na suit, kuwa na trouser yenyewe. Hii itakusaidia sometimes unapoalikwa kwenye event, ukivaa uonekane kama unaendana na wale watu.
yeah, na sehemu ulioko.
Usiwe tu ukawa ni mtu wa gym gym, unadhani kila sehemu ni vest tu au kila sehemu ukavaa tu vipensi, unajua eh. Hiyo ni kitu ambacho mimi nilikosea kwa miaka ya nyuma, lakini siku hizi I'm trying to change my style kwa sababu naenda kwenye event, naenda mabungeni, naenda kwenye conference tofauti tofauti.
And na una copy, yani kuna siku unamkuta Calisah kavaa suti, the next day immediate amevaa crop top.
Yeah. Oyazo. Kwa hiyo kitu ambacho nazingatia sana kuzingatia, kwa sababu mimi ambacho nauza muonekano. Kwa hiyo najaribu sana kwenye kubadilika kulingana na aina. Mimi kazi yangu ni hii, sina kazi nyingine. Kwa hiyo I have to make good, I have to make sure my skin iko clear muda wote.
Ina sell.
My skin iko clear muda wote. I have to make sure mwili wangu uko healthy muda wote.
And yeah, I can see. Yeah.
I have to make sure I dress good. Kwa sababu ndo that's hivyo ndo ambavyo kazi yangu inataka.
Kwa hiyo ni wewe all the time unakuwa attention like I'm selling myself, I am a model.
Yeah.
So whatever regards me have to be perfect muda wote.
Na nadhani ni kitu kizuri, sijisifii, lakini nadhani ni kitu kizuri kama ukishajua nafasi yako kwenye industry.
Yeah.
Wanakwambia when you get money in the game, spend your money in the game.
Yeah.
Kama we ni msanii wa kuimba, unapata hela kupitia mziki wako, basi ukishafanya shows, chukua zile hela, kalipie studio.
Invest.
Yeah, yani kwenye kazi yako. Ina maana usichukue hela mziki ukaenda kuitia kwenye pombe au ukaenda kulewa, si ndio?
Oh.
Kwa hiyo this is always my mentality, yani kwamba the more yeah, yani nikifanya kazi nikichukua milioni 15, milioni 7 yote na make sure na skin care, gym, proteins, nguo kwanza, kwa sababu hiyo ndio inashika muonekano wangu, lakini vingine na pia nafanya.
Okay. I have to invest in myself. I look good and okay.
Nadhani hichi ni kitu ambacho vijana wengi inabidi wao wanafanya. Kama kazi yako inakuruhusu, inakutaka kuwa mtu fulani, basi jitahidi kusell hiyo look muda wote. Nadhani ndio vijana wengi wanakosea kwenye hicho kitu.
Okay.
Hawapati muda mwingi wa kujifunza, kusoma, kuona kwamba okay, nivaeje, nitokeje, niweje, namna gani ambavyo unaweza ukawa. Kwa mfano, mi na aina yangu moja fulani ya uvaaji, nikiwa naenda kwenye hizi event na huwa nachanganya mzee, mtoto na kijana, kwa maana kwamba okay, mzee tunajua wazee wanavyovaga, eh?
Yeah. Like how?
Wazee ni watu ambao wanapenda kuchomekea, wanapenda kunini, si ndio? Kwa hiyo nachukua mzee nakuwa nachomekea, lakini kijana nachomekea, ila nitavaa nguo inaonibana lazima. I have to show my muscles. You gotta show your muscles, man.
You're not working for nothing.
Yeah. Kwa hiyo kama nachomekea, I'm showing off my muscles.
Okay.
Yani you have to see my chest, you have to see my biceps.
Yeah.
Everything is on point.
That's how I am, yeah. You know, when you mention Calisah, you know mtu aina gani. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo kama nachomekea lakini navaa nguo inabana.
Who Calisah is.
Inaweza kawa long sleeve, inaweza kawa vest, inaweza kawa t-shirt inabana. Kwa kuchomekea tu ile inanifanya kidogo naonekana smart, lakini nakuwa na kiatu kizuri chini cha expensive kidogo ambacho inaendana na hiyo sehemu tunataka okay. Nakuwa na small chains pia hapo naongeza utoto sasa.
And that would.
Unakuwa lakini bado na earrings, some details. You don't need sometimes kuvaa sijui matai manini unakuwa mzee sana. Kwa hiyo unachanganya mzee, mtoto na kijana. Kwa hiyo hii kwa watu ambao labda wanaulizaga, this is my style.
Okay.
Nataka kuwa kijana sana lakini nataka niwe mzee kidogo. Yaani unakuwa smart alafu unakuwa muhuni. Yaani muhuni na smart. Kwa yeah.
Una fit kila mahali. That's really nice. And tofauti na iko kitu gani ambacho natamani maybe watu wafahamu about Calisah, like
Okay. Mimi nadhani nishajitambulisha sana, naomba tu nitoe ombi langu kwa serikali.
kwa kumalizia
Nadhani hili ni swala la msingi. Jamani, hii industry yetu haiko rasmi bado. Mimi kipindi ambacho natafuta baadhi ya msaada ilikuwa ni ngumu kwa sababu ilikuwa ni ngumu kwa sababu bado hatuko rasmi.
wakati unaenda Nigeria?
Mimi najulikana, lakini watu wengi wengine hawajui nakaa kwenye engo gani. Mtu, bwana wewe, okay, kwa wewe unashona nguo. Ah, wewe kwa wewe unafanyaje? Una dance? Bado hatuko rasmi.
Okay.
Serikali kuna hela kubwa sana kwenye industry wanaikosa kwa upande wa mamodo, lakini hawajui kama wanakosa models.
Yeah.
Models wana play part kubwa sana kwenye music videos, kwenye matangazo haya, mitandao ya simu, kwenye mabenki tunaona wale ni models. Lakini sasa serikali ambacho watu wanachofanya, mtu anaweza kawa na idea yake ya tangazo, anaenda tu mtaani anachukua mtu anafanya naye tangazo, rafiki yake.
Like, kumbe kuna watu wanakuwa trained for that work.
No, sio hivyo. Yaani hii ni kazi ambayo watu wote itabidi watambulike. Kwenye mziki tuna chama cha mziki tayari.
Ah, all right.
Okay, ambacho
So unataka ikuwe specifically kwamba this is
yeah, mimi naweza nikajitolea nikawa kama nikafuatilia nikawa labda kiongozi, na tutaanza kutangaza watu ambao wanataka kuwa models kwenye machuo na kila kitu, wajisajili.
oh,
Wajisajili wawe na TIN number. Si ndio? Hii itawasaidia baadaye hata wanapodhulumiwa inakuwa ni rahisi, lakini pia wataweza kulipa kodi. Kesho na kesho kutwa tukiona mtu kwenye tangazo labda la benki fulani na tunamuona yule mtu aliyokaa pale sio model, hayuko registered, na maana hajulikani kwenye chama, ifungiwe ile kitu, kwa sababu ni kazi ambayo ina hela sana, lakini watu inafanya kiholela.
hayuko registered kwenye, inafanywa kiholela
Wakati kwenye mziki sheria ziko tayari, kwenye movies ziko, lakini bado kwenye hii industry yetu bado, wakati kuna hela nyingi sana.
na zinapatwa,
Leo hii ukienda kwenye mashuleni kuna vijana wengi sana wanataka kuwa kama Hamisa, kuna vijana wengi sana wanataka kuwa kama Calisah. Kwa hiyo lakini mtu anaweza kaamua tu, msanii anakuwa na nyimbo yake, anamchukua dada mmoja mtaani kwake, anafanya naye, kesho na kesho kutwa mdada analalamika, nimelalamika, nimetongozwa sio kwenye mziki, nimebakwa sio kwenye mziki.
muziki ushatoka.
Unajua hii vitu vinakuwa mara kwa mara, lakini msanii angeweza kwenda kwenye chama akaomba album ya kuona ambao wako registered wote, akachagua pale model, nataka huyu akawasiliana naye, akaja na yeye na budget na kila kitu, akafanya, mwisho wa siku inaonekana kama wale wote wako registered.
Okay. Modo kutokana okay. Kama nahitaji modo aina hii na my budget is this one. Okay. Lakini that's a very good idea.
Yeah, kwa hiyo miaka ambayo tumekaa sana, I think this is right time tunatakiwa kufanya hivi vitu. Na mimi niko tayari kujitolea kunini, kwa sababu nakumbuka mimi nalipa kodi, lakini nadhani hakuna mtu mwingine ambaye analipa kodi as a model.
Kuna pia ambao hawafahamu kama unatakiwa kulipa kodi.
Si, I mean, yani like kuna vitu vingine watu hawajui kwa sababu hawajajiregister, hawa nini na nini. Kwa hiyo ombi langu kwa serikali, tuanze hii kazi ichukuliwe serious, tupewe nafasi ya kusikilizwa, then tunaweza kuongeza kipato kwenye jamii.
Okay. It was a very nice conversation. Mimi pia kuna vitu ambavyo nilikuwa sivijui, like umenifunza leo. It was really nice. I'm glad nimejifunza mimi pia na mtazamaji wa Manara TV. Thank you for being with us.
Thank you for having me,
So, anaitwa Calisah, lakini unaweza kumpata katika social media zake kama
Beatrice. Calisah, Calisah au Adui Mod. Thanks for having me.
Thank you.
Audio Jungle.
Hello, mpenzi mtazamaji wa Manara.
Manara TV, karibu tena katika kipindi chako pendwa kabisa cha Fashion Diary katika segment ya Etiquette. Na leo bwana, topic yetu tutakayozungumzia ni fitness. And leo tumeamua kuwatembelea Gold Fitness ambayo inapatikana Victoria Place, floor namba 1. Kuna vingi sana tutajifunza mahali hapa, usisogee pembeni. So leo bwana, katika segment hii tutajifunza vitu vingi sana vinavyohusiana na masuala ya maintenance, jinsi ya kubehave, ufanye nini, yani do's and don'ts unapokuwa gym, especially kwa watu ambao wanapenda mazoezi, kwa sababu ni sehemu ya public ambao wanafanya mazoezi watu wengi. So yupo mtu ambaye ni profession yake, anajua changamoto zinazokutana nazo, atatuelezea, atatuambia tufanye nini, tusifanye nini, ili tunapofanya mazoezi pia tuhakikishe afya zetu ziko salama. So mpenzi mtazamaji wa Manara TV, kama nilivyokuambia, siku ya leo tumetembelea gym na tuko hapa Victoria Place, floor ya kwanza, Gold Fitness. Lakini pia bila kusahau nimevalishwa na Top Sports. Karibu sana mgeni wetu.
Shukran sana.
Anaitwa Amiri. Huyu ndiye trainer ambaye ataenda kutupatia kile ambacho sisi tunatamani kusikia kutokana na topic yetu ya leo. Unajisikiaje kuwa katika kipindi chetu?
Najisikia vizuri na napenda kusema
I hope tuna mengi ya kujifunza kutoka kwako.
yeah, sure. Karibuni sana Gold Fitness Gym.
Okay. Oh, thank you so much. So mimi hapa nina kitu ambacho kimekuwa ninatamani kukisikia sana kutoka kwa trainer.
Yeah.
I hope umekutana na watu wa aina mbalimbali, watu ambao wana mahitaji mbalimbali wanapofanya mazoezi. Ni changamoto gani ambayo imekuwa ni kubwa sana ambao unakutana na watu wanapokuwa na train?
Yeah, right. Changamoto ni nyingi.
Kama
Changamoto mfano unakuta mtu anakuja labda goals, unakuta anataka kupungua weight, lakini consistency. Most of people hawana consistency mazoezini. So hiyo ni changamoto. Mnakuta mnaweka malengo kati ya trainers na anayefanya mazoezi, lakini
Yeye anakuwa ndo mlegevu, afu yeye ndo anataka matokeo.
ya consistency. Yeah, of course changamoto ni nyingi sana.
Okay.
Hiyo ni mojawapo ya changamoto.
Na ukiwa unafanya mazoezi gym, kuna kakero gani ambako kanakukera sana watu, yani kuna kale kakitu mtu akifanya unakereko kabisa sana. Ni nini?
Chafu.
Amesema uchafu, hapendi uchafu. Unapokuja Gold Fitness, make sure wewe sio mchafu. Kwa nini umesema uchafu?
Sometimes unajua unapokuwa unafanya mazoezi sometimes unakuwa na sweat na sasa
Yeah. Hey, kuna watu hawana towels
yeah, sure. Unakuta mtu hana towels anakuja kufanya mazoezi, so ile inakuwa ina disturb watu wengine sometimes mpaka ma trainer pia inakuwa ina disturb.
na anakuja kufanya mazoezi.
So
Kwa hiyo mtu ana sweat, anaacha jasho lake kwenye vitu, mtu mwingine tena anakuja kutumia.
yeah, unakuta sometimes a clean, so inakuwa ni changamoto mojawapo.
This.
Yeah.
So like mtu akiwa anakuja gym, unamshauri avae nguo za aina gani, kiatu cha aina gani, au watu wanakuja na macheni nini, yani unamshauri mtu avae nini ili awe comfortable kufanya mazoezi, na mnapokuwa mnafundishana mwe kwenye mstari mmoja, mnaongea lugha moja.
Katika swala zima la mavazi ni kwamba mtu avae vazi lolote isipokuwa tu awe flexible, kwamba vazi atakalovaa lisiweze likaathiri mazoezi yetu.
Hata kijora kipo flexible, kwa hiyo naweza nikavaa kijora nikaja.
Sasa kijora sio specific kwa ajili ya gym. Yeah, ninaposema flexible, yeah. Flexible kwamba kuna nguo pia specific kwa ajili ya gym ila sio kijora. Yaani sawa.
Kwa sababu kijora niko flexible mwanangu, yani
Sasa kijora kuna mazoezi uweze ukafanya kijora guta nini, uweze ukafanya.
Au sio?
Yeah, so uweze.
Ah, okay.
So kijora hapana, hapana.
Nguo gani ambayo humshauri mtu aje nayo gym?
Nguo ambazo haziruhusiwi katika mazingira ya gym ni zile zote ambazo zitakuwa zinaathiri movement ya viungo vyako vya mwili, mfano jeans, labda makadet na mashati, hizo sio special kwa ajili ya gym.
Kwa hiyo tunakuja gym tumevaa mashati afu unataka unyanyue chuma.
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Yeah, you sure sio?
Yeah.
Okay. Amiri, tunakushukuru kwa siku ya leo, asanteni kwa kutupokea, lakini pia nashukuru kwa kunielimisha mimi na watazamaji wa Manara TV kuhusu vitu ambavyo tumejifunza siku ya leo. I'm sure kuna ambao tulikuwa hatujui vitu, tutaenda kubadilika, na wale ambao tulikuwa tunajua tumesahau, basi imetusaidia pia. Asante sana, tunafurahi sana kuwa pamoja nawe siku ya leo.
Nami pia nashukuru kwa kutembelea Gold Fitness Gym. Nashukuru sana.
Tupo Gold Fitness Gym inapatikana Victoria Place, floor namba 1. Habari mtazamaji wa Manara TV, karibu tena katika kipindi chako pendwa kabisa cha Fashion Diary. So katika segment iliyopita tulikuwa tunajifunza masuala mazima ya fitness.
Yeah.
Of course tuliongelea masuala ya gym, watu wa behave vipi Wakiwa gym.
Yep.
And of course katika this segment I have to talk about something. Last month, of course, mwisho wa mwezi kulikuwa na birthday nyingi sana, lakini kuna birthday ambazo zimetrend kutokana na sababu mbalimbali.
Yep. Yeah, pia watu ni wakubwa waliofanya hivyo. Yeah.
Watu na titles zao.
Yeah.
So birthday ya Wema Sepetu ilikuwa tarehe 27. Wema alitoa kadi akawaalika watu wengi sana, wengi walienda, wengine hawakwenda kwa sababu zao.
Yep.
Lakini tuwazungumzie wale waliokwenda. Katika watu walio attend that event
Hapo sasa. Yep.
walipewa kadi ya mialiko, and kadi ilikuwa inasema unapoenda kwenye event unatakiwa uvae nini? Karaoke. Simu ilikuwa ni karaoke of course. Tunaposema karaoke, you have to dress something ambacho just simple but classy, yani something ambacho huta overdo kumovershine birthday girl. Lakini watu walipendeza, and of course siku realize kama watu wame dress tofauti na ambavyo theme inataka. Lakini katika yote kuna watu bwana walidress, I mean hawakuwa that much opposite. Let's talk about Nandy. Alikuwa amevaa, hakuwa ame overdress of course, and at least alikuwa ndani ya theme.
Lakini alipendeza.
Alipendeza mno.
Yeah.
Wengine ambao walipendeza kuna Lulu Diva, kina Aunty Ezekiel, kina Elizabeth Michael. To the point kwamba huwezi ukaobserve kwamba huwezi ukanotice kwamba walikuwa out ya, yani nje ya theme.
Yes.
Kwa watu walidress, watu walivaa, kina Hamid, watu walivaa.
Haji Manara mwenyewe alipendeza sana. Nimeona pale alivyopost ile picha, watu walicomment sana kwamba da oya, kuna vijana miaka 20 unawazidi.
Tajiri boss mwenyewe. Watanzania wakasema tunaye mtoto wa 2000.
Yani wewe ni kama vile kijana fulani hivyo mwaka 2000 na ngapi na moja na mbili hapo kati.
Yeah.
Alipendeza sana of course.
Aliwakilisha wanaume wengi sana.
Yeah. Wema vipi?
Of course Wema kama ilivyo ada yake alivaa, akavaa, akavalika. Of course mwili pia una support.
Na umbo kama lako.
Thank you.
Yeah.
Alivaa vizuri sana kuanzia photoshoot. I'm sure katika watu ambao wanajua kuinvest pesa zao kwenye nguo, Wema she's number one.
Kwenye nguo? Yeah, sure.
Sure alivaa vizuri sana. Lakini pia tarehe 29 ilikuwa birthday ya Official Liam.
Sasa hapo tumetoka kwa Wema.
Kwani
Lin mwenyewe.
Lini pia alitrend katika birthday ambayo ilitrend ni ya juzi.
Yep.
The reason imetrend kwa sababu alikuwa amevaa nguo ambayo ni nzuri, the color was giving, lakini alifanya one mistake. Nguo yake ya ndani ilikuwa inaonekana. Alafu yeye ni kioo cha jamii. Watu wengi tunamtazama huko nje kwamba anachovaa Official Lin kinamkaa poa sana, let me try this. Lakini sasa juzi alikuwa amefanya makosa kidogo.
Yep.
Badala ya kutumia kitu ambacho kitamsaidia yeye ku hold her things together, akawa amevaa nguo ambayo inaonekana ni rangi opposite na nguo aliyovaa, lakini pia haikupaswa kuvaliwa vile.
Mtaani watu huwa wanavaa sana kama alivyovaa. Nadhani watazamaji wa Manara TV wanaiona picha hapo. Mtaani yani mimi nakwambia kuna wanawake wengi sana wanavaa hivi, lakini kupitia kipindi cha Fashion Diary na mtangazaji mwenyewe Beatrice Alex, inabidi wafahamu kwamba haitakiwi kuvaa hivyo, si ndio?
Of course haitakiwi kuwa vile.
Wafanye vipi sasa hata kama nguo ni nyembamba, sio ni vipi, wasioneshe nguo za ndani.
Yeah. Sisi kama wasichana kuna vitu ambavyo inabidi tu tunajiongeza. So uzuri ni kwamba tumeletewa technology.
Yep.
Kuna tape ambazo ni kama hizi tape ambazo watu wanazitumia kugundisha vitu and whatever. Kuna tape zinaitwa boob tape. Boob tape.
Shika hiyo hapo.
Hizi tape ni kama ambavyo unagusa kitu kingine chochote.
Yep.
Itakusaidia kuvaa kwenye nguo ambayo haina mikono, nguo ambayo iko mgongo wazi. Inakuepushia na all this embarrassment huko nje.
Yep.
Alafu hata sio bei. Ni bei rahisi sana. Nenda dukani ulizia boob tape and then come and thanks me later. So bwana, labda tuwakumbushe tu watazamaji wa Manara TV, wapenzi wa Fashion Diary.
Yep.
This week bana, unapotoka make sure ukidress, una dress to impress.
Unatoka kinyamwezi.
Of course yes. Hivyo naamini katika usemi ambao unasema kwamba like the way you dress it speaks louder kuliko hata utakachokiongea. So make sure unavaa inavyotakiwa kuvaa, kwa sababu sisi kama Manara TV tukikukamata umevaa vizuri hatukuachi. We have to let people know kwamba kuna watu wana fashion sense, right?
Yeah, kamera zetu zipo mtaani zinacheki.
Lakini pia vaa vibaya, tutakuwa pale, tutakuleta hapa And we will show people what we did.
Alafu kuvaa sio bei kubwa sana. Ni namna tu yani Yeah, unaweza ukachukua hata mitumba yako lakini ukipangilia vizuri unawaka.
Yeah, you don't huhitaji pesa nyingi kupendeza. That's what it is.
Yeah.
So next time nitakuwa na topic, and make sure ukiwa kwenye our topic unakuwa katika topic ya best dressed and not the worst dressed.
Yep. Yeah. Sio kila day unatokea kwa waliovaa vibaya.
Fanya this week ikuwe ya kwako.
Yep.
See you. Bye bye.
It's another day ndani ya Fashion Diary. Hii ni Madam Throwback. Mimi naitwa Zariri Betha, international presenter. So leo kwenye Madam Throwback bwana, tutazungumzia vazi aina la tai. Wataalamu wengi wa mavazi wanadai ya kwamba vazi la tai limegunduliwa Ulaya mnamo karne ya 17 na Mfalme Louis wa 13 wa Ufaransa, hasa katika mwaka wa 30 wa uongozi wake. So get you know kwamba katika kipindi hiko Mfalme Louis aliajiri wapiganaji wa kivita kutoka nchini Croatia ambao walivalia mavazi maalum yaliyokuwa na kipande kidogo cha kitambaa kinachozunguka maeneo ya shingo. As you see hapo, wanajeshi wanavyovaa vitambaa hivyo ambavyo vinazunguka nyuma ya shingo zao. Awali kazi za kitambaa hicho ilikuwa ni kushikiza makoti yao yaliyokuwa yaking'ang'ania nyuma, lakini kama sehemu ya urembo wa kutia nakshi nakshi, yani umaridadi wa mavazi hayo ambayo ni sehemu ya kitambaa ilionekana kung'ang'ania katika shingo zao kifuani. So what is next about tie? Kuna aina nyingi ya mavazi ya tai, kuna necktie, kuna blow tie, lakini leo tutazungumzia tai kwa ujumla. So bwana, baadaye Mfalme Louis alivutiwa na muonekano wa kitambaa hicho cha shingoni mwa wapiganaji hao na akaamua kukidhihirisha kiwe sehemu rasmi ya mavazi ya watumishi wake pindi wanapokuwa katika mikutano ya baraza la uongozi, lakini pia kama heshima ya wapiganaji hao wa Croatiana, na akaamua kukiita jina la la cravate, jina la Kifaransa lenye maana la tai. E bwana, mfalme alikuwa amevutiwa sana na kitambaa hicho. So get you know kwamba baada ya hapo vazi hilo limekuwa likibadilika badilika muonekano wake kutokana na miaka na miaka. Maboresho hayo yanayotokana na ubunifu wa wataalamu wa mavazi katika hali ya mitindo mbalimbali. So as you can see this time bwana, wakali kibao wanavaa vazi hilo la tai mashuleni, wasanii, viongozi, maraisi, mawaziri, watoto wakubwa, wazee, rika lote, hata wasanii pia kama Diamond Platnumz, Rayvanny, Mheshimiwa Jokate Mwegelo, lakini pia waziri Kassim Majaliwa, tunamuona Alikiba, Ali K, lakini pia hata wadada kama vile Nandy, Zuchu na wakali kibao, hata mimi mwenyewe Madam Throwback bwana navaa na nazingatia unyama kama huo. So hii ni Madam Throwback ndani ya Fashion Diary na mimi naitwa The Real Beth. Until next time.